E bwana, hatimaye zile stori zilizokuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rayvanny pamoja na Fahyvanny wameshaachana na sasa hivi kila mtu yuko kivyake, design kama hatimaye siku ya leo zimepata majibu yake.
Kweli.
Na kama unakumbuka ni kwamba kipindi kile cha nyimbo ile ya I Love You ya Rayvanny kulikuwa na story kwamba yule mrembo Nana alikuwa na mahusiano kabisa ya Rayvanny. Ikasemekana pia kwamba ana mimba na ile mimba inaonekana kwamba inasemekana kwamba ni ya Rayvanny.
Kweli.
Nana alipinga sana ile issue na kusema kwamba sio kweli
Lakini wambea wako wanang'ang'aniza bwana, ni kweli, ni kweli bwana, mbona unapinga wakati ni kweli?
sana. Kabisa, stories zilikuwa nyingi sana kwamba ile mimba kweli ni ya Rayvanny.
Kweli.
Yule mrembo akasema kwamba yeye ana mpenzi wake ambaye pia anaheshimu mahusiano yake na vitu kama hivyo, lakini ikasemekana kwamba huyu mwanadada Fahyvanny alikuwa ameondoka kabisa akarudi nyumbani kwao.
Kweli.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba yale mahusiano yalikuwa yamevunjika kabisa.
Mambo ni mengi na watu wakadai kwamba pia huyu Fahyvanny baada ya kuachana na Rayvanny, Rayvanny akaonekana kumkazia, maana inasemekana kwamba Fahyvanny alitaka kurudi, lakini baadaye Rayvanny akamkazia kwamba bwana wewe hauwezi tena kurudi kwa sababu mimi tayari na mpenzi mwingine.
Kabisa.
Inasemekana kwamba hadi Fahyvanny akaenda kwao Rayvanny Mbeya kwenda kuomba msamaha, lakini bado akafika kule wazazi wakamtimua kwamba bwana ondoka bwana, sasa hivi mwanetu kashapata mrembo mwingine bwana, wewe tena huwezi tena ukapata pale nafasi, au sio?
Kabisa. Yeah.
Lakini pia Rayvanny ukiangalia na ule ujumbe ambao aliuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliposti zile, ilikuwa nini ile? Kwani ilikuwa aliposti nini ile ambayo ilikuwa inamhusu yeye pamoja na Fahyma, alafu akaambatanisha pale na ujumbe kwamba Fahyvanny ulitaka vitu vya gharama sana, lakini vitu ambavyo nilikwambia kwamba si vizuri na havina faida yoyote kwenye maisha yako.
Yeah, aliposti ujumbe hivyo.
Akasema photoshoot unataka milioni 2. Yani picha picha tu za Instagram hizi anaomba budget ya milioni 2.
Milioni. Yeah.
Yani kwa maisha tu ya Kitanzania haya ni pesa ndefu sana.
Yeah, alisema kwamba mimi nimekushauri kwamba hayo maisha sio maisha yetu. Yaani hayo maisha achana na maisha hayo.
Achana nayo.
Yaani Photoshop tu au sio? Yaani picha tu.
Photoshoot.
Picha tu unataka milioni 2.
Milioni 2. Sasa Rayvanny ikaonekana kabisa kwamba yeye binafsi pale alipo, yani yeye pamoja na huyu mzazi mwenzake hazipo tena, yani haziivi au si hazipandi tena, na ndio watu wakaanza pale kuzusha maneno kwamba ukome bwana Fahyvanny, na sasa hivi tena mpaka Nana ameshapata ujauzito ndio umeshaachwa kabisa, kwa sababu watu walionekana kumwataki sana Fahyvanny na kuonekana kushangilia kwa sababu Fahyvanny alikuwa anawazomea watu kwamba huyu kwangu hawezi kuchomoa bwana, yani Rayvanny kwangu hawezi kutoka.
Hazipandi. Kabisa. Kabisa.
Na ndo juzijuzi hapo pia kuna skendo ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu walikuwa wanaona tu ni uzushi, au sio? Lakini kumbe kulikuwa na ukweli ndani yake.
Yeah. Kabisa.
Kuna nali comment ambazo walikuwa wanaenda kucomment kwenye ukurasa wa Fahyvanny, wanamwambia kwamba ukome bwana, Rayvanny hawezi tena kuja kwako. Huyu anajibu, Fahyvanny alikuwa anajibu kwamba aliyeposti hii picha ndo huyu ambaye unasema ameniacha. Watu wakasema kumbe wanaishi naye.
Kwa wako pamoja kumbe.
Manake Rayvanny sasa si ndo ana simu ya Fahyma? Manake Fahyma ndo maana huyu Fahyma anasema kwamba hivi, yani ambaye unasema ameniacha ndo aliyeposti hii picha.
Na ndo anakujibu na comment huko.
Na ndo mimi na ndo anayekujibu comment hizi.
Mambo haya.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba walikuwa pamoja. Unaona? Na kweli leo Rayvanny kaamua kuthibitisha kwamba wamesharudiana na mpenzi wake. Wanasema yani, unajua wazazi hawa kugombana kupo. Wanasema hata vikombe kwa sijui glass
Kwenye sinia vinagongana tu,
kwenye kabati wapi gongana gamle.
Kawaida.
Binadamu sisi kwa nini tusigombane? Kwa hiyo kwenye familia lazima kuna kukosana.
Yeah.
Wanasema watu wazima wakikutana kila mmoja aga na tabia yake.
Kabisa.
Rayvanny labda na Fahyvanny wamekutana wote ni mamtu mazima, au sio? Ya kila mmoja ana tabia zake.
Yeah.
Sasa kinachomata pale ni kuvumiliana, au sio? Ya ukianza kusema huyu na huyu, ukizingatia tena bado kuna bondi. Pale mtoto yuko pale hivi.
Kabisa, mtoto.
Kwa hiyo hata kama watajigaragaza wapi, lakini bado watarudi pamoja.
Still. Kabisa. Na ni kitu ambacho inaonekana ambako siku ya leo katukomesha.
Kweli?
Amemposti mtoto kwenye picha yake yeye, amemposti mrembo wake Fahyvanny, au sio?
Na mtoto wake.
Kamposti na mtoto wake Jaydan.
Yaani manake kaposti familia yake na kusema kwamba Happy Women's Day.
Kaposti familia yake, si ndivyo? Ya siku heri ya siku ya wanawake duniani. Ni siku ni posti fulani ambayo imekuja kushuka komenti nyingi sana. Yaani kuna watu wengi sana ambao wambea wameshindwa kuvumilia
Sana. Juma Lokole tunajua ndo mbea wa taifa.
kabisa.
Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao
Na ndo mtu ambaye alikuwa shabiki namba moja wa kusema kwa penzi limevunjika na Fahyma kaenda kwao
na alikuwa anatoa story nyingi sana.
sana
Hapa anasema kwamba leo mbona nazaririka mimi.
kabisa.
Yeye si ndo mpambe?
Anazalilika hapa. Hey.
Alikuwa mpambe wa kwanza kusema kwa penzi limevunjika.
Mwingine hapa anasema kwamba anasema tutaziweka wapi sura zetu sisi?
Yaani ataziweka wapi sura zao, au sio? Baada ya kusema kwamba wameshaachana afu leo kapostiwa.
Mwingine anasema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge wamo.
Kabisa. Mambo ni mengi.
Kuna mwingine akasema kwamba tulijua tu mnatupima akili. Anasema tulijua tu mnatupima akili bwana nyie. Hamna cha kuachana hapo. Wengi waliamini pia ni kiki, au sio?
Ilikuwa kiki ya. Unajua mmoja ya mtu ambaye anafanya kiki ambazo ziko serious pia ni Rayvanny. Aliwahi kufanya kiki kama hiyo kipindi cha nyuma alipokuwa nchi za
Bado kiki tu ya kufa huyu jamaa.
Yaani kafanya kiki ya kusema kwamba ameachana, lakini amekuja Bongo na kukuta tena watu wako pamoja.
Mwingine hapa anasema kwamba da, leo mmetuamlia bwana. Alafu najua pia hili penzi la Fahyvanny na Rayvanny walishawahi kuachana pia, wakaja wakatoa ile ngoma ile ndo wakawa wamerudiana, au sio?
Yeah, mwanzoni. Yeah.
Ya, ni kitu kama hicho hapo hivi. Sasa huyu hapa anasema kwamba da, leo mmetuamlia bwana. Mwingine akasema kwamba ukajua nini anasemaje huyu, achana naye. Kuna mwingine akasema kwamba makini sana Vanny Boy, au sio?
Sawa.
Naona tu hapa ni love love love, yani watu wanafurahia, watu wamependa bwana.
Watu wanapenda kabisa.
Kwamba penzi liendelee.
Penzi linaendelea
Unajua kuna watu ambao hawapendi ugomvi, lakini kuna watu ambao wanapenda sana ugomvi.
sana.
Na ndio maana hata ukiangalia pia ili penzi la Diamond pamoja na Tanasha kuachana, kuna watu ambao wanafurahia na kuna watu ambao wanahuzunika, si ndivyo?
Kabisa.
Ya, kuna watu ambao hawapendi waachane na kuna watu ambao wanapenda waachane. Juma Lokole na Aristote ni moja kati ya watu ambao asivyo wanaitwa wasaliti.
Kabisa.
Lakini pia wanafiki. Kwa sababu kwa sababu walionekana ni watu ambao wapo karibu na Tanasha, lakini leo kaondoka, wamemsaliti, wanaanza kumsema vibaya, sio?
Kutokana na penzi lao la kina Tanasha. Kabisa.
Ndio vile vile hata kwenye penzi pia la Rayvanny kuna wale marafiki ambao walikuwa naye bega kwa bega, lakini baada ya kuachana naye wakaonekana kumponda na nini, si unajua tena Ya, na vitu kama hivyo. Ndio maana hata mwenyewe alikuwa anawajibu watu kwamba mimi bwana ni Mtanga bwana, na watu wa Tanga aga mtu.
Hachomoi mtu. Unajua mapenzi wale Watanga wale.
Oh, anasema mtu wa Tanga mimi aga siachwi.
Wanakwambia wale kwanza sawa. Yaani wale wana mambo yao wenyewe, wanajua wenyewe jinsi ya kukamata mwanaume. Yaani uchomoi.
Mwingine anasema kwamba leo tutayaona mengi mno.
Kwa sababu unajua
Hata kule kwa Diamond na penyewe kachafua.
wanasema hivyo.
Diamond kapost mics wake what?
Wote
Bila kujali nini wala nini wala nini.
posti wote pamoja, haki sawa.
Wote.
Haki sawa, pumui mtu.
Unajua zamani watu vijana bwana, ujana huo, si ndivyo? Walikuwa watu wanasema kwamba bwana, kama una wapenzi wawili alafu ni siku upendo kwao, maanake kama siku ya wapendanao kama Valentine Day, au sio? Au siku hii ya leo, siku ya wanawake duniani, alafu wewe una wapenzi wawili na hautaki wajuane, unawaposti wote. Ukiwaposti wote alafu pale chini unaandika kwamba mtu na wifi yake.
Wenyewe wamalizane juu kwa juu kwamba nani ndo nani ndo nani, nani ndo dada ndo dadake, wenyewe kwa wenyewe
Wenyewe watamalizia sasa nani hapa ni wifi nani nani, lakini unaandika mtu na wifi yake. Yani umemposti demu wako na demu wako mwingine wote kwa pamoja, alafu unasema mtu na wifi yake. Sasa ametaka, unajua kuna wale wanawake ving'ang'anizi wale, baby ni posti, naomba ni posti.
wanamaliza. Ni posti, ni posti, ni posti. Ukimkatalia anakwambia kumbe wewe una mwanamke mwingine.
Una mwanamke mwingine sana sana sana.
Wana wivu hawa. Wana wivu sana.
Kwa hiyo una posti wote hapa sasa mtu na wifi yake.
Mtu na wifi yake wataelewana wenyewe huko huko, wamalizane wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Sasa leo ni kitu fulani hivi cha ajabu sana. Watu wakasema kwamba kweli Rayvanny amejua kukomesha watu.
Sana.
Yaani baada ya kusema kwamba wameachana na vitu kama hivyo, hatimaye amemposti mwanadada, au sio? Kamposti mwanadada Fahyvanny. Ila ni mrembo Fahyvanny.
Sana sana. Hata watu pia walikuwa wanalinganisha kati ya Fahyvanny na Nana. Watu wakawa wanachanganyikiwa hivi, au sio?
Kabisa.
Nikiangalia Nana, angalia mbona ni mzuri. Akirudi kwa Fahyvanny ile rangi linawachanganya, ukiangalia sijui nini, yani wote design kama walikuwa pass pass 50 50 to 50 wanasema watu.
Ya, unajua Fahyvanny ni moja pia kati ya mwanadada ambaye anatajwa kwamba ametulia sana.
Sana.
Yaani ametulia, yani hana zile drama drama sana zile.
Leo unaruka huyu kesho huyu.
Yani zile hamna. Yaani unajua sasa ametulia sana. Ndio hata yeye mwenyewe pia anasema kwamba yeye ni mtu wa nyumbani sana, mara nyingi yuko nyumbani.
Kaa nyumbani.
Oh, wanawake unajua ukiona mwanamke anapenda kukaa nyumbani hivi vitu vidogo vidogo.
Huyo mzuri, huyo mzuri.
Mzuri, wewe.
No, kuna wanawake wanazurura, wanawake wanatembea jijini hapa.
Fikiri amekula miguu ya kuku.
Yuko yani akiamka tu kama yuko Sinza, anaamkia Sinza, yani kuja kufika vibaya.
Anarudi amechoka.
Kaenda Mwenge wapi, Makumbusho sijui wapi, Mwananyamala wapi,
Jioni karudi amechoka.
Vibaya. Hata haki ya ndoa kupi. Yaani amechoka vibaya.
Amechoka.
Yaani kalegea.
Ila ukiona mtoto mzuri kama Fahyvanny nini, Kuna ile misemo ile watu wanasema kwamba ukiwa na mtoto mzuri, au sio?
Alafu ametulia nyumbani.
Kama Fahyvanny, au sio? Ukirudi nyumbani sasa mwanaume pale ndo naamua unakula kwanza au unakula kwanza ndo unakula au unakula kwanza afu utakula baadaye.
Kwamba unakula kwanza ndo unakula au utakula
au ndo unakula baadaye. Yaani hapo hapo wanaelewa wakubwa tu, au sio? Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na issue ambayo inaendelea, lakini pia hakikisha kwamba unagonga like kwenye hii video, utakuwa umetisha kinyamwezi zaidi, au sio?